Still on the same, hundreds of Muslims marked Eid-Ul-Fitr with fun and games amid calls for them to share with the less fortunate in society.
It was a fun-filled day for those who opted to visit various eateries and amusement parks to mark the end of the holy month of Ramadhan.
Timothy Kipnusu has that report.
It was a day marked with prayer and songs as hundreds of Muslims gathered to mark Eid-Ul-Fitr. Gravity Amusement Park in Nairobi. Both the young and the old spent the day with fun and games.
Nimekuja hapa siku ya leo kuungana na ndugu zetu wanapokuwa wanasherehekea Idi. Tunawaambia kwamba Bwana wabariki na azidi kuwatenda mema.
Alikuwa Idi yetu ya Muislamu, tumefuraha sana leo, tumefuraha sana. Tumeleta watoto hapa, tumesherehekea.
As per me and my kids, we really enjoyed, tulienjoy sana. Vitu za kucheza watoto ni mingi.
It is here that calls were made to the Muslim community to inculcate the spirit of brotherhood and share with the less fortunate in society.
Angalia mwenzako, hiyo zaka kidogo ulikuwa umetoa kabla uswali sikukuu ya Eid, sikukuu ya kukaa pamoja na watu.
Tumesherehekea Eid na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumekaa kama mandugu. Watoto wamejivinjari, tumesikia raha zote.
Further, they call for unity and peaceful coexistence among Kenyans.
As Kenyans pia, togetherness ndio kitu ya maana. Ukiwa na adui na mwenzako, msamehe.
Timothy Kipnusu for Sunday Express.